Hatimaye bunge la kaunti ya Kakamega limepitisha bajeti ya ziada ya shilingi milioni 443 bila kupingwa, tofauti na miaka ya awali ambapo zoezi hilo hushuhudia pingamizi kutoka kwa wawakilishi wodi. Hali katika bunge hilo ilikuwa tulivu wakati huu, huku kila mmoja akizingatia maagizo ya kuvaa vitamvua au mask na kutotangamana kwa karibu ili kuzuia maambukizi ya korona. Aidha, kiongozi wa wengi katika bunge hilo Joel Ongoro amedokeza kuwa zoezi hilo limethibitisha umoja kati yao, haswa wakati huu wa janga la korona ambapo fedha zinahitajika kufanikisha mapungufu ya bajeti kwenye sekta muhimu.
Wale ambao wamekuwa wakitembea wakisema pesa za COVID-19 zinavunjwa Kakamega County, walikuwa wanasema uongo mtupu, kwa sababu siku ya leo ndio tumepitisha bajeti ambayo iko na pesa za COVID-19. Serikali haiwezi kutumia pesa kabla mwaka isha, na vile unajua mwaka iko karibu kuisha, kuna vitu mingi zimefanyika, shule zimefunga, kuna hii pesa ambayo tumepewa na serikali kuu, kuna ile pesa ambayo serikali ya kaunti imetoka. Hakuna vyenye serikali ingetumia kabla kupitisha hii supplementary budget.
Unajua pesa kupotea, kuna ile tunaita Auditor General. Auditor General anakuja anaangalia pesa imetumika vipi, atoe vitabu iletwe katika komiti ya PAC ndio waseme pesa imetokea, imepotea. Kwa hivyo ni speculation tu. Hii bajeti iko na pesa ya barabara karibu milioni 3, milioni 300 ambayo kaunti inafaa ichukue imalize kuunda zile barabara kwa mradi ambao unaitwa 10 kilomita. Kwa hivyo leo haikuwa na upinzani, haikuwa na serikali, ilikuwa tu kuja pamoja ili kusaidia wananchi wa Kakamega.